Mama ako fiti.
Guy, lakini
Lakini si unajua tu wewe hapo.
uko poa, wewe unaendelea aje?
Iko poa. Hi, long time.
Yes.
Hello guys, good evening. By the way, it's 8:12 p.m. Good evening. Welcome to my channel. Kuna wengine ni good evening, good morning, I don't know. So kila mtu kwa place yako sijui. But let me say it's good evening here from Kenya and welcome to my YouTube channel at Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa. And guys, as you can see me here, ukiona Rizy P mahali, jua mambo inaenda kuwa sawa. So, niko JKIA by the way. Director, sijui kama unaona. We are at JKIA. Wow, mnaona vile inakaa poa? Yum. Sasa guys, niko hapa kwa sababu ya msichana mmoja tu anaitwa Brenda and we have been talking for a while and she told me like she was going to come today kwa sababu ya issue fulani na fulani aliambiwa, so I really don't know. Amekaa anatoka Saudia, sijui ni Saudi, Qatar, si ndio director? Ametoka Qatar for amekaa Qatar for 4 good years, so I'm expecting her here. Sasa sijui mema kutaenda aje. Tumekuja kusanitize by the way, sijui kama mpenzi wake yuko, mimi sijui, but let us wait tuone vile kutakuwa na kila kitu venye kutaenda. And guys, msidhani mbona nimekala crash. By the way, hii soda nimeitoa kwa gari juu kuna baridi huku, nungo yangu ilikuwa inakaa, so nikaona nitahisi baridi na nigonjeke bure, so msi mind, don't worry, sawa. So director, we are hoping for the best. Ni kama saa let me call her my client, my fan. Alinipigia simu akasema anakuja, so wacha sisi tumngoje. But by the way, tukiendelea kumngoja, make sure you subscribe at Rizy P. We are on our route to 10,000 subscribers. And guys, if you see Rizy P is doing an amazing work, please subscribe to this channel. Let me know what you think about this channel. Comment and advise me on how I'm supposed to handle some of the things zenye ambazo I don't know. So guys, acha tumungoje tuone anatokea wapi. Brenda. Brenda is coming today. So guys, as I can see kuna mwenye anatokea huko but sijui. Guys, director unaona? Unamwona? Yeah, Brenda ndio huyo. Acha tuende tumsalimie. So,
Let me go there.
acha tuende tumpick, tusikie anasemaje, tuone kama mpenzi wake yupo. Hapa kuna mtu anatoka nyuma yangu but I'm not sure. Brenda, mambo?
Oh, agawa.
Uko aje?
Sana.
Bana, siku mingi bana jo, nimekuacha mbaya.
Eh, bro. Unaendelea aje?
Si tuko fiti.
Na mama?
Unajua wewe kwanza usikii kwanza niko na ngori na wewe kwanza.
Okay.
Usikii hata usidho leo hata ushatusahau leo umeenda majuu hata utumiangi unatumiangi fala yako pesa la.
Aje. Aki hapana, si hivyo. Sasa unajua mtu yeye alikuwa huko. Sasa ndio maana nilikuwa namtumia do, yani at least wakule na mtu huyo. So naona.
Bro, umekuja ukiwa na umekasirika.
Bana jo unasikiaje si tutumiangi hata kakitu anatumianga hiyo fala yake alafu
Bibi alikuwa anamwamini.
sasa unasikiaje anaoana usikia na wabibi wengine na nikia
Ni ukweli Brenda?
Hey, nilisikia hiyo kitu by then, nilisikia hiyo story.
Aha.
walisikia na
So ndio maana uko huku.
Eh, ndio maana nimekuja hadi. Nilisikia hiyo story.
Aha.
He, ilibidi nikuje juu nimekuwa nikimtumia do na unajua mtu wangu hako huko bado.
Aki mimi nawaambianga aje, acha ni kutumia wanaume pesa.
Guy, imagine sasa juu ya mtu huyu alikuwa huko na bado nilikuwa namwamini pia yeye.
Na si ungemtumia za kuketa mtoto peke yake na
Yeye nilikuwa namwamini, nilikuwa namtumia, ananiambia tunafaa kufanya hii na hii. So unaona sisi kutoka huko bila au
sio akukujia airport
design hadi huko unatuamini.
kunikujia, sina nasikia anafanya harusi kesho.
kesho. Hey, umenialika ama aje?
Kesho tu. Hiyo tutaenda, tutaenda tu.
Aha. Aha.
So unajua tutaenda.
Utafanya aje sasa?
Pia na lazima tutawaanda mbaya. Yaani wafanya harusi na pesa yangu nimekuwa nikiwatumia.
Bro, ni ukweli kumbe
Hiyo nayo jo kama wewe unatumia nguo wewe mrazi pesa na hadi mtoi mwenyewe hadi pelekwa shule.
Ai.
Ai.
Ati?
Hadi pelekwa shule pesa yako ni wapi?
Si aliniambia mtoto ako shule, guy.
Shule gani?
Imagine aliniambia mtoto ako shule, hadi akanitumia amevaa uniform basi ni kama alifanya Photoshop ama.
Hajaenda shule. Hajaenda shule. Hakuna kitu kaa hiyo. Cheki tunafaa tuingie hapo kwa hiyo harusi kesho kwanza. Hakuna harusi itaendelea hapo kama hajarudisha hizo pesa zako.
Lakini
pesa ni ngapi?
Pesa
nimemtumia almost 2 million.
Hey, 2 million.
Almost 2 million.
Unatumia mwanaume 2 million. Na umeenda huko miaka ngapi?
Wale nimespend pesa mingi sana.
Na sisi na vile sisi tumezena huko na mama.
Nimeenda 4 years. Nimemaliza 4 years.
Umeenda 4 years. Oh. So hizo 4 years umekuwa ukimtumia pesa, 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 pesa za mtoto na pesa gani?
Yeye amekuwa akiniambia tunafaa, babe, tunafaa kufanya hii na hii. Like alisema tunafaa tujenge nyumba, nisitoke huko bila kitu. Si unaona? Sasa nimekuwa nikimtumia plus ya mtoto aende shule, plus ya kusave.
Na za kusave.
Nimekuwa nikimtumia juu
So ukiangalia hizo pesa zote zinaweza kuwa zimefika hata 2 million. Aki na brother yako, unaona mpaka amekuja kukuona airport kama
itafika.
Bana jo, kama sina sweta bana.
unaona venye baridi huku imejaa, unaona vile ana nini?
Wallahi na vile umetusa.
Guy, pole bro, pole.
Ila jo bana.
Pole. Nimekuwa nikitrust tu msee mwenye sijui kama alikuwa ananifanyia hivyo for real. Hadi mimi nimeshtuka sana kusikia eti anafanya harusi.
Bwanaka anaitwa aje?
Anaitwa Tom.
Ni kabila gani?
Mkisi, sema tu ni Mkisii.
Sasa juu amekuwa akini play.
Sema tu.
Sikujua labda ni Waluhya wako hivyo tu.
Sema tu ni kabila gani? Ni Mluya?
Ni Mluya.
We wa wapi wa
Ni wa Kakamega.
we?
Ila Kakamega bana.
Bro. Na wewe na nyinyi ni kabila gani? Wewe ni kabila gani?
Sisi ni Wakisii.
O, nyinyi ni Wakisii?
Sisi ni Wakisii damu sasa wasikianga. Lakini unachekiaje?
Bana, Mkisii mwenzangu anakuliwa pesa.
Hata kama ni hivyo, hata kama ni hivyo, hata kama ni hivyo sis, hata kama umetupilia mbali hiyo design, mimi ndasimama na wewe kesho, tutaenda hapo kwa hiyo
Tukiwa hapa, Rizy pia akiwa hapa.
Aki bro, usiniache.
harusi. Wallahi nasimama tu na hizo
Mwenda mpewe hizo pesa zenu.
Mimi naenda kula hiyo do alafu na mtu wangu.
do tunaendea.
So unajua sasa mtu yako
Sasa nani alikuambia kama bwanako anafanya harusi ama ni uongo? Maybe unaweza kuwa uongo ama umeonyeshwa hadi makadi za nini?
hizi kwa uongo, hizi kwa uongo juu nimeonyeshwa hadi hizo program zao zote nimeonyeshwa.
Aha.
Hizi kwa uongo nayo. Hii ni kitu real, hiyo story real.
Aha. Wewe ulisikia nani alikwambia harusi inafanyika kama ni sister yako?
Ah, mimi nilisikia tu, si unajua fununu za mtaa.
Wewe ndio uliambia sister yako, ulimpigia simu?
Mimi sikumwambia, labda aliambiwa na mama.
Nani alikwambia?
Kuna msemo mwenye alisema tu, nastaki kumsema jina, lakini kuna mtu alisema.
Aha.
Na ni beshte yetu tu both, alikuwa anatujua sisi wote.
Akakwambia bwanako anafanya harusi.
Lakini ukweli, kesho kuna harusi na.
Tuko tumeelewana before niende.
Sasa umetuletea nini by the way?
Wallahi.
Kazi ilikuwa aje huko? Unajua ni venye brother yako ameenda direct mpaka nikashtuka. So kazi imekuwa huko aje?
Si rahisi kazi ya huko. Si rahisi. Ni kustrain by the way, ni kustrain. Kupata hiyo dosi tunapata hivi hivi. Si unajua ni kwa wenyewe. Na kuna challenges sana. Tunapitia challenges mob.
Sasa nikuulize wewe, kwa nyumba yenye ulikuwa umepelekwa kufanya kazi, bosi wako alikuwa anakuchukulia aje? Juu kuna wengine nasikia bosi anawapiga, wengine mpaka wanauawa, wengine wanapiga mpaka wanaumia, wengine wanagonjeka gonjeka. So wewe situation yenye ilikuwa huko ni gani kama kati ya hizo zenye nimekutajia hapo?
Okay, mimi sikupata challenges sana kwa boss wangu, but kulikuwa na mwenye tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Alikuwa na mimi nilikuwa na alikuwa anafanya side ya jikoni.
Wewe director, nimechoka, acha nikanyage chini. Aha.
Alikuwa anafanya side ya jikoni. Sasa na mimi nilikuwa nafanya usafi, cleaning. Sasa yeye alikuwa by the way alikuwa anatoka Ghana, ni Mghana. Tulikuwa tunasumbuana na yeye sana sana, saa hakuwa ananitaka.
So wewe hujaigonjeka kama ushaigonjeka huko majuu venye watu wengine unasikia wamegonjeka kama nini imekuwa?
Kitu ilikuwa na sijaigonjeka nayo, lakini nililose appetite ya kukula juu na hizo food zao ndo tukuendana nazo.
Ah, but ulikuja ukazoea pole pole.
Nilizoea. Sasa niko sawa.
We. Sasa mtoto wako uliongea na yeye lini mwisho ama bwana yako uliongea na yeye lini mwisho?
Yeye tumekuwa tukiongea tu na yeye sawa. Hata hajui kama anakuja.
Bwana yako mmekuwa mkiongea. Sasa na hajakwambia anything inaenda kuhappen ama?
Hajaniambia anything.
Aha.
Wallahi.
So na nikuulize swali lingine. Na mtoto umekuwa ukiongea na mtoto simu?
Mtoto tunaongea na yeye.
Aha. Mtoto anakurecognize kama mama?
Ananijua tu kama mama, but sasa si unajua nilimwacha akiwa 2 years old.
Ulimwacha akiwa mdogo? Ai, 2 years, 2 years ni kadogo sana. Mbona hukuachia mamako mtoto juu unaona wasichana wengi wakiendanga majuu wanaachianga wazazi mtoto.
Wallahi, hadi hizo pesa ututumiange.
Okay.
Bro, wewe umeoa ama bado?
Ah, mi bado kuoa.
Ni venye niliona nikiacha mam, yani kumpea mama wako anasikia poa. Like unapata kwa mgonjwa mgonjwa. Sasa nikaona nikimwachia ni ampea stress.
Wewe ndio msichana peke yenu? Oh, na maboi mko wangapi?
Tuko wawili, boys wawili, dem mmoja.
Sasa ukipata huyu bwana yako akupei pesa, utafanya aje? Ama tutatafuta daktari wa kukusaidia?
Nitafuta means. Nitatafuta tu means. Juu pesa yenye nimekuwa nikimtumia ni mingi.
Na mwanaume akikataa baada aseme huyo bibi atamuoa, nini utafanya? Juu unajua hizo vitu zinaweza happen.
Hiyo nayo haiwezekani, hiyo haiwezekani maji.
Ah.
Hiyo haiwezekani.
Mtu ni wako.
Haezi kuwa nakula do yangu, alafu aseme eti anaoa huyo bibi. Basi atanirudishia pesa yangu.
So ni kama hata hizo pesa umekuwa arudishe pesa zote.
Kama anamuoa arudishe pesa bwana. Ya zote.
Ai, 2 million bro ni mingi.
Pesa yenye nimekuwa
Na kama hana basi siashikilie sistangu.
We, naona daktari mkali ukipata kazi tena hapa. Manake mtu kama mtu umekaa hizo miaka zote, mwanaume angekuwa na kutrust. By the way, wanaume hata ni wa advice. Wakati mpenzi wako ameenda mbali, kama tuseme ni miaka, at least enda ukule nje na urudi. Usilete bibi wa kuoa juu unajua bado uko na bibi mwingine. Enda tu jaribu. Ama wewe unafanyanga aje? Ukisikianga ku nini? Ukisikia unataka ku nini unafanyanga aje? Ama nisikuulize kwa brother yako.
Hiyo tutasema baadaye. Juu hakuna mtu.
Juu anaweza kwambia chenye kilifanya ni hivi na hivi.
Huko hakuna mtu, naweza kwambia tu baadaye.
Unafanya vitu zako zingine. We, acha mimi sasa sijui nitasema aje. Juu mimi hapo kwa vitu ni story nimesikia bwana, mimi nilikuwa nimekuja nimekipanga vizuri nikuja kusanitize wewe na bwana yako, kumbe hata bwana ndio hiyo ashaenda kuoa bibi mwingine.
Enyewe ni big shock.
Sasa na wazazi wako wanakaa wapi? Bro, nyinyi mnakaa wapi?
Si tunakaa hapa hivi Mukuru kwa Njenga. Hiyo ndio keja
Na bwanako anakaa wapi?
Anaishi tu Embakasi.
Embakasi. Ni nyumba gani anaishi? No, juu Mukuru kwa Njenga, juu Mukuru kwa Njenga si ni nyumba za mabati.
yangu. Huko sisi tunaishi kigeza sisi.
So bwana wako anaishi nyumba gani? Huyu mama yako, ndugu yako wanaishi ghetto. Sasa wewe bwana yako anaishi wapi?
Sisi tunaishi
Ni one bedroom.
One bedroom and ni nyumba ya mawe, si ndio?
Ni apartment.
Oh. So guys, unasikia bwana yake anaishi in a one bedroom na mama yake anaishi kwa single room kwa nini Mukuru kwa Njenga. Umekuwa ukitumia mamako hata maybe pesa ya kukula ama kitu yoyote?
Ni kidogo kidogo. Si kama yenye natumia.
Bro, ni ukweli ama nadanganya?
MCs bana, hata sijui ako na miaka sijui ngapi man kutoka utumie ile 50K bana, hata ndio maana nimekubondea hiyo design.
Unasikia unadanganya Brenda. Brenda, mbona unatudanganya?
We.
Mbona unadanganya Brenda?
Nilituma kidogo.
Once tangu uende in 4 years. Hata hujui mama yako anakaa aje, mama yako anakula nini, wewe tu unalisha mwanaume mwingine na bibi mwenye ako na bibi hadi. Eh?
Guys, sikujua kuna bibi for real. Nilikuwa najua nalisha bwanangu na mtoto wangu. Sikujua kuna bibi.
Lakini pia ukifanya hizo vitu zenye wakati ambapo unazifanya, kumbuka pia kwenu. Kwenu ni kitu ingine ya maana sana. Ukikosa kukumbuka kwenu, watu, wacha niwaambie, mzazi ni kitu ingine ya maana. Familia, unaona sasa hivi nani amekukujia?
Ni bro.
Bro wako. Bwana yake amekuja hapa? Hakuna. Mtu wa familia amekuja? Hakuna mtu hata mmoja. So which means kumbuka familia yako hata ukienda ukitembea ukifanya kitu yoyote. Guys, hiyo ndio naweza kuambia. But mimi chenye naweza kuambia, so sasa hii unaenda na brother yako kwenu kwa hiyo nyumba ya single room ya mabati, and then umeachia bwana pesa zenye unamlipanga, umemwacha kwa nini? Kwa nyumba ya apartment.
Nikutojua.
Hata huwezi kuwa naibu ama
Of course kunayo, lakini sasa ni venye nilimtrust sana na amekuwa akinidanganya vitu mob. So unaona? Amekuwa akinidanganya sana sana.
We guys, hapa mambo ni magumu, mambo ni magumu vibaya sana. So mimi chenye naweza kuambia, I thank God nimekukujia. So mimi kesho ukinialika, mimi nitakuwa bamba tu bamba mapema. Nitaamka mapema asubuhi. Mimi nitafika hapo kwa harusi vibaya sana. Hata mimi ndio unaweza pata nafungua mlango wa hiyo kanisa.
Acha karibu. Kwa hivyo nayo lazima utakuwa.
Sasa umeambiwa harusi inafanyika wapi?
Kuja kushuhudia tukiharibu.
Nimeambiwa cha chenye na happen hadi nimetumiwa hiyo place.
So utanielekeza uniambie ni wapi na happen na ni nini itatendeka huko.
Huko ni kuharibu huko hivyo.
Lazima nitakwambia.
Eh?
Hizo pesa lazima tuchukue.
Pesa lazima mchukue.
Kama pesa ya msizi wangu hairudi, ai, hakuna harusi inaweza endelea hapo.
Hiyo lazima na atupe.
Ile tu kweli.
Hata kama asiponichukua, mimi anipe pesa yangu na mtoto wangu, sitaki anything.
Na akikwambia mna pesa na hataki sister yako utafanya nini?
Mi hata basi anipe pesa yangu na mtoto wangu, mi sitaki anything, hata si lazima nichukue mimi.
Ai, si walete pesa tu, pesa na mtoi.
Lakini umevaa poa. Umevaa poa.
Bana, nimetoka tu majuu. Ona sisi vile tumegadheka huku lakini
Lakini hata huwezi kumbuka ndugu yako. Anyway guys, for now let me say like itabidi nikatie hapa and I will see what to do next, what will be the next thing, cause mimi mwenyewe nilikuwa na expect akuje na bwana yake tumsanitize, cause hakuwa amenieleza, kumbe bwana yake mwenyewe amefanya nini, ameamua kwenda kuangalia bibi mwingine, kuoa bibi mwingine. So anasema amekaa Qatar for 4, 5, ni 4 good years and mwanaume amekuwa akifanya nini?
Amekuwa akitumia mwanaume pesa. So sasa hivi ameamua kurudi, anasikia hakuna kitu hata moja. Mwanaume obvious, kama mwanaume hujamletea nini, kama mwanaume ameamua kuoa bibi mwingine na unajua kuna bibi na anamsaidia kila kitu, which means hata mrudishie hizo pesa, but sisi tunaenda huko, akikubali kumrudishia pesa itakuwa tu sawa, si ndio? Akikukurudishia pesa, Akikataa tutajua vile
Pesa itakuwa tu sawa.
Tajua vile itakuwa.
tunafanya. Ukiona Rizy P basi unaona kazi yangu nafanyanga huko YouTube ni kazi safi. Cynthia alipata kila kitu yake na ako sawa sasa hivi. So Rizy P is always making sure everybody anapata haki yake na kila kitu itakuwa sawa sawa. Wewe usijali, usilie, just trust in God na kila kitu itakuwa sawa sawa bro. Na wewe tulia, sister yako kama hata kama alifanya hivyo, maybe mnaweza enda kesho mrudishiwe pesa zenu.
Ni sister yangu tu, hata kama alifanya hivyo, ni sister yangu tu, siwezi mtupa, nitasimama tu na yeye.
Ni sawa. So thank you so much bro kwa kusimama na sister yako. Unajua si rahisi, watu wengine wana abandon watu wao, wanawatupa. Kama sasa hivi sasa mngesema like kama hujawahi tutumia sasa hakuna kuingia kwa hii nyumba, lakini juu wewe nimeona wewe ni mtu mzuri na Mungu akubariki hivyo hivyo. Sawa, si saidia sister yako tukienda hivyo.
Bana, vitu ingine. Enda yao msini.
Kila kitu itakuwa tu sawa, usijali. Kila kitu ina happen na reason, sawa?